Kama ilivyo kawaida, mwewe rafiki yako yeye jicho lake huwa alifumbi siku zote, linatembea hapa na pale kuhakikisha kwamba linakuonyesha vitu hivi na vile ili kufahamu, alafu tukae katika mstari. Leo jicho la mwewe liko wapi? Karibu sana.
Ndugu zangu wa Shinyanga, hivi mnajua kuwa mwewe yupo mkoani kwenu? Ndiyo, mwewe yupo mjini kwenu hapo kwa ajili ya kuburudisha na msimu wa Fiesta Jumamosi hapa. Sasa akiwa katika pitapita zake mkoani humo, mwewe anashuhudia tukio hili ambalo anaona kabisa kuwa si la kawaida hata kidogo. Hebu tazameni kibao hiki, mmekiona eh? Kitazameni vizuri na mtazame pia maneno yaliyoandikwa katika kibao hiki. Mmesoma? Haya, sasa taratibu shuka chini ya kibao hiki, shuka taratibu kabisa. Mmeona vile vile. Sasa mwewe anawauliza nyie ndugu zangu mnaofanya biashara pembeni tu ya kibao hiki, ina maana hamjui kusoma au mmesoma lakini hamjaelewa nini kimeandikwa? Mwewe anawaambia hicho mnachokifanya hapo ni kuwatafutia ubaya wahusika. Ndiyo, huko ni kuwatafuta ubaya wahusika waonekana wanawanyanyasa, wakati kumbe wameshawapa taarifa mapema kabisa. Sasa ili kuepusha lawama hizo, mwewe anawashauri ndugu zangu wa Maganzo pale pande za Shinyanga, ondoeni hizo biashara zenu hapo na msogeze umbali huo mlioelekezwa, kwani wakati mwingine kutia agizo ni hekima, unaambiwa. Sasa kwa taarifa yako kutoka Maganzo Shinyanga, mwewe ameona amewaonyeshea na kisha anaendelea kupuyanga mitaa mbalimbali ya Shy Town akisubiri kwa hamu kabisa msimu wa Fiesta. Na kama unavyojua hii leo, kwa taarifa yako, mwewe kashuhudia vile vile jua alivyopatwa huko angani.